Mahusiano kwa kweli kwa watu yani ni kitu ambacho hakiepukiki kiukweli na uhalisia.
Dada hapa anasema ya kwamba mahusiano ni kitu ambacho hakiepukiki. Mimi nasema kwamba ni kitu ambacho kinaepukika. Mahusiano ni kitu ambacho kinaepukika. Je, kuwa karibu na mtu wa jinsia tofauti ni dhambi? Nasema kwamba jibu ni moja tu, sio dhambi, sio dhambi, ila ukaribu na mtu wa jinsia tofauti na wewe lazima utakuja kuleta madhara, ama mtaishia kufanya dhambi, mtaishia kuzini, iwe kwa kutaka ama kutotaka, kwa kujua ama kwa kutokujua. Ukiona watu waliparamiana, walizini, mara nyingi kulikuwa na ukaribu fulani ambao hawa watu wawili walikuwa nao. Kuna uhusiano ambao walikuwa nao ambao uliwapelekea wao wakafanya dhambi, wao wakafanya yaki, wao wakafanya kile ambacho wewe wenyewe wasingetaka kufanya. Ukaribu na mtu wa jinsia tofauti na wewe, iwe kijana, iwe binti, iwe baba, mama, yote yule, lazima mwisho wake ni kwenye dhambi, ni kwenye dhambi. Uhusiano ambao hakuna chochote ambacho mnakifanya, sio uhusiano wa kikazi, sio uhusiano wa kikazi ama mambo fulani ya maana ya kuzalisha kitu fulani, lazima utakuja kuleta madhara. Ndio maana Biblia imesema wazi kabisa kwamba ikimbieni zinaa, maana kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, lakini dhambi ya zinaa ni dhambi ambayo mtu anatenda juu ya mwili wake yeye mwenyewe. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, lakini zinaa mtu hutenda juu ya mwili wake yeye mwenyewe. Akasema ikimbieni. Ikimbieni kwa namna gani? Maana yakimbieni mazingira ambayo yatapelekea nyie mzini, nyie mtende dhambi, nyie mfanye dhambi ama mkosee. Unasema sasa, swali linaweza likasema kwamba, ama na mwenyewe kama utakuwa na swali utauliza kwenye komenti hapo chini. Unaweza kusema, je, kama nataka kuoa ama nataka kuolewa nifanyeje sasa? Swali linaweza likasema kwamba labda nataka kuoa. Kama unataka kuoa, kuna njia ambazo utatakiwa uzifuate ambazo zinaweza zikapelekea wewe usizini na huyo dada na huyo kaka. Na njia mojawapo, kama kweli ni mtu wa Mungu, kwa sababu kama kweli ni mtu wa Mungu, kwa nini upite kwenye njia ambazo zimejificha ficha, njia zenye utata utata, zenye ukakasi ukakasi, mpaka mnaishia kuzini? Kuna njia ambazo kijana utatakiwa uzichukue, uzifuate hizo njia ambazo kwa namna moja ama nyingine zitapelekea nyie msifanye dhambi ama msikosee, msimkosee Mungu. Lakini sio msimkosee Mungu, lakini msikose juu yenu, ambazo njia za kawaida ni njia za kawaida. Mfuate kiongozi wako, mfuate kiongozi wako kwa kanisa ambao inafuata na kanisa ambao unasali, mwambie kiongozi wako, nimempenda binti moja mbili tatu, nataka kumuoa. Yeye ndiye ambaye atakupa mwongozo namna gani ufanye nini, ufanye nini, ufanye nini, ufanye nini, ufanye nini, sawa sawa na kanisa ambalo utakuwa unasali. Na zile njia, kama una kiongozi sahihi kabisa ameokoka, sahihi kabisa ameokoka, yule kiongozi atakupa mwongozo na wale watu watamfikia yule binti, baadaye mambo mengine yataendelea. Lakini nje na hapo, binti anakuja kwako, anakuja kuosha vyombo, mtakula manyoya, utakula manyoya brother, utakula manyoya. Ndio maana wengi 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 mabinti wanaosali mara nyingi kwenye makanisa wengi ni wazinzi, ni malaya, vijana wapiga vyombo, wapiga nini, wengi wao ni malaya. Kama unataka kuoa kweli kwa njia halali, kwa njia ya baraka ya Mungu, kwa sababu kwa nini jifiche fiche? Unataka kuoa kwa njia halali na kwa njia ya baraka ya Mungu kabisa, fuata hizo njia ambazo nimezisema. Fuata hizo njia ambazo nimezisema. Lakini kama utakuwa na swali lolote, usisite kuangusha komenti yako hapo chini, na mimi hilo swali na mimi nitalitolea klipu kwa uchambuzi zaidi.
Dhambi ya zinaa ni dhambi mojawapo ambayo itachafua maisha yako, itachafua utu wako, itachafua ujana wako, itachafua ubinti wako na maisha yako yote ambayo utaishi duniani hapa, itachafua sana. Lakini kama ni kijana, wewe labda ulizini na binti ambaye unasali naye, ambaye binti ulizini na kijana fulani, unasema sasa mimi inawezekanaje? Nimeshakosea, nimeshafanya dhambi, inawezekanaje? Inawezekanaje? Yani kwamba nimeshakosea, labda nilikuwa na mahusiano na kijana fulani wa kanisani, nilikuwa nimezini naye, tumeshazini naye hivi, tumeshalana, tumeshakulana tayari, kwa maneno mabaya huko mtaani ambayo tunasikia mtandaoni. Nafanyeje? Nakwambia cha kwanza kabisa unatakiwa kuokoka, kwa sababu kama ulizini manake wewe haujaokoka na hukuwahi kuokoka. Unatakiwa kuokoka na wewe kwenye moyo wako kuwa na dhamiri ya kwamba nataka kuokoka. Wewe kwanza unatakiwa kuokoka kwanza. Kama ulishazini tayari, unasema uliokoka, wewe hujawahi kuokoka, umewahi kuokoka, haujawahi kuokoka. Unatakiwa uokoke, umpokee Yesu awe Bwana maisha, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ya ujana wako, binti wako. Okoka kwanza, tengeneza, safisha kidonda chako cha zinaa, safisha kidonda chako ama uchafu wako. Baada ya hapo mambo mengine yataendelea huko mbele. Lakini unasema inawezekanaje kuishi bila kuzini? Nasema kwamba inawezekana kuishi bila kuzini. Nimeweza mimi, inawezekana hata kwako. Kijana, binti, inawezekana kuishi bila kuzini, inawezekana bila kuishi bila mpenzi ama bila girlfriend, bila boyfriend, inawezekana kabisa, kwa sababu Yesu ni ujalizo ambao ukishajaa Yesu, ukishajaa Roho, ukishajaa nguvu za Mungu, lazima hautaona kwamba unahitaji mpenzi, unahitaji baby, unahitaji nani. Ila sisemi kwamba kuolewa na ama kuolewa, kuoa ama kuolewa ni vibaya, ni dhambi, sisema ni dhambi. Ila pale ambapo unahitaji kuoa sasa utachukua hatua, lakini kama hauna mpango wa kuoa leo na kesho, wewe kabisa usijisumbue kwenye vitu kama hivyo, vitakupelekea wewe ufanye dhambi. Inawezekana kuishi bila kuzini, inawezekana bila kuishi bila kutenda dhambi, na Yesu anaweza akakusaidia. Yesu anaweza akakusaidia. Yesu aponye kijana, mabinti ambaye amesikia maneno haya. Mungu akuponye na akusaidie, inawezekana. Kama utahitaji mawasiliano zaidi, unaweza ukanifuata inbox ama kwa njia yote ambayo utajua utanifikia. Inawezekana kuishi bila kutenda dhambi, bila kuzini, inawezekana sana. Asante sana, asante sana. Amen.